Hiyo mume wangu hapo ulipo unajisikia raha hivi ulivyofukuzwa kazi, tunatembea tunarudi nyumbani eti eh? Eh? Sasa mbona unafanyia upumbavu lakini kama mtoto mdogo? Eh? Kilichokufanya wewe ugombane na mhindi pale alafu ufukuzwe kazi ni nini sasa? Eh? Wewe unadhani kwamba yule mhindi mimi ananitongoza? Eh? Sasa mambo gani ya mambo ya kitotototo hivyo? Eh? Utakuwa kila kazi wewe ni kufukuzwa tu, kila kazi wewe ni kufukuzwa tu. Eh? Umeanza kwa huyo huyo mhindi. Eh, mmegombana gombana ujinga ujinga huko, si mmejibizana vitu gani ukamjibu nyodo kakufukuza kazi. Ayaona. Tena sasa hivi hotelini umekuja tena umeleta ugomvi, umefukuzwa kazi tena. Sasa utakuwa mtu gani wa kurandaranda hapa duniani? Eh? Mimi lini umeona nikianza kukuhisi vibaya wewe kwenye maisha yako? Eh? Wewe unanihisi mimi vibaya. Kila siku unanihisi mimi vibaya. Na hii sio mara ya kwanza, nimefaa kukuvumilia tu. Ila hii ya leo kwa kweli mume wangu umeniboa, umenihudhi sana. Umeshindwa kutunza hicho kipepe mnyegezo chako, kiherehere kimekujia. Sijui ukoje wewe mwanaume.
Wewe naye hebu tulize hicho kidomodomo chako, maana naona hicho kidomodomo sasa kitaenda kukuponza. Nimeshacharuana na Mhindi leo, lakini jana pia nimetoka kucharuana na Mjeda. Sasa sikiliza, mimi sitaki kabisa masiara masiara kwenye masuala ya ndoa yangu. Mimi sipendi kabisa mtu aniingilie kwenye masuala ya ndoa na masuala ya kazi. Vitu vya msingi msingi sipendi kabisa. Jana ule Mjeda alichoniuzi mimi ni kwamba alileta dharau kwenye masuala ya kazi. Hataki kutoa pesa, anataka kula bure. Vitu vya bure hapa duniani wewe umeviona wapi? Haya, leo na yeye Muhindi, yule Muhindi shida kichonikera ni kwamba mke wangu, ni bora ningekukuta na Wadigo, Wandengereko, sijui Wanyangindo, ningekubali wala hata nisingekuwa na shida. Lakini kukukuta na Mhindi, hilo ni tatizo. Na tatizo lililokuwa kubwa zaidi ni Muhindi ambaye aliniajiri na alikuwa pia ni bosi wangu ambaye tulitoka kucharuana akanifukuza kazi. Sasa siwezi kukubali tena kuona na wewe. Sawa, inawezekana mlikuwa mnaongelea mambo ya msingi au mambo ya kazi au ni nini, lakini yani kukukuta tu uko naye pale ndilo ndo lilonipa tabu moyoni mwangu. Kwa kweli mke wangu, hilo hapana.
Sanjar, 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 Sanjar. Hii mke wangu na yenyewe iko wapi? Naita yeye mara tatu nasikii mimi. Jamani, nafika hapa nyumbani na stress kali sana kwenye hii akili yangu. Yaani leo Kimara nafanyia mimi vitu vya ajabu kabisa. Yaani Kimara leo napiga mimi makofi. Ah, yaani Kimara, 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 Kimara. Kimara yani mimi Kimara siwezi acha yeye. Kimara lazima mimi nishughulikie yeye. Ah, hapana, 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 siwezi kubali mimi. Mishughulikie Kimara, mishughulikie Kimara. Lazima enda polisi. Lazima endea polisi, natengenezea yeye kesi. Natengenezea hata ya uongo, natengenezea yoyote tu ili mimi tengenezea yeye maisha magumu. Hawezekani kabisa Kimara napiga mimi makofi. Mimi ni Muhindi. Mimi ndio Rawati, Rawati ya Bombay, Rawati ya Bombay. Hawezi chezea mimi, hawezi chezea mimi. Lazima natambua mimi kwamba mimi ni Rawati. Mimi ni Rawati. Ya lazima onesha yeye kitu. Lazima. Mbona nasikia wewe napiga kelele? Kwa nini napiga kelele jamani eh? Eh? Kwa nini napiga kelele? Nanipigia kelele mimi napumzika chumbani. Nasikia wewe naita mimi mara nyingi. Nasikia wewe nanipigia kelele. Nini tatizo jamani eh? Rawati. Na nini tena? Eh? We na nini? Eh? Mbona nasumbua mimi jamani? Mimi napumzika zangu, nasikia zangu usingizi, sitaki sumbuliwa na mtu. Jana anakuja tena naniletea kelele, leo naniletea kelele. We haishiwi kelele kabisa eh? We? Eh? Rawati. Nini tatizo wewe eh? Nakuwa mtu kama vile nachanganyikiwa, sijui nafuta vitu gani huko, sijui nakunywa pombe siku hizi, nashinda elewa wewe kabisa Rawati. Na nini tena wewe eh? Na nini eh? Niache mimi bana, napumzika kidogo, nasikia usingizi leo. Rawati eh? Mimi leo nasikia vibaya kabisa moyoni mwangu, nasikia vibaya, akili yangu haiko sawa kabisa. Yaani leo nakutana na Kimara hotelini. Mimi nilikuwa tunaongea na mama mmoja hivi, nataka ipe kazi ya ndani hapa ndani kwetu, kwa sababu nakosa mtu ya kuja afanya kazi hapa. Sasa sisi nakosa fanya kazi nasema napata fanya kazi moja huko, naongea naye na yeye nakubali kuja kwangu hapa ili fanyia kazi zetu hapa. Sasa nafika hotelini ili ongea naye hiyo fanya kazi, nakutana na Kimara. Kimara anasema yeye hiyo fanya kazi yetu ambayo itakuja hapa ni mke yake. Sasa naanza leta mimi fujo pale hotelini, napiga mimi makofi, naumiza mimi, nachanganya mimi, mimi siwezi kubali. Rawati, lazima wewe fanya kitu fulani. We nasema na marafiki polisi eh. Hivi mdogo wangu una matatizo gani lakini? Mbona leo unajizungusha zungusha tu ndani hata ufanye kazi yoyote? Eh? Una nini lakini? Hutulii, mara umeingia chumbani, mara uko sebleni, mara uko jikoni, mara nini lakini? Hem, tuliza basi hicho kipepe mnyegezo chako bwana, ukae hata kwenye kochi hapo mimi nielewe moja kwamba bwana huyu mtu kachoka au ana matatizo gani? Maana hata sikielewi.
Sasa haya sasa nini hapo umenisimamia simamia unanishanga shanga? Maana hata huniambie chochote, mara unapita tu unaniangalia, mara sijui yani hata sikuelewi. Hem, nielezee basi nini? Eh? Maana hilo komwe naona unalizungusha zungusha tu humu ndani, hata sikuelewi nini tatizo. Hem, nielezee kama una shida, kama una matatizo yamekukumba, hem niambie basi ili nijue. Maana sasa ukiwa unajizungusha zungusha hivyo mimi nitaelewa kwamba nini una matatizo hayo. Eh? Ah, niambie nini shida? Yaani hapa dada, mimi hata sielewi nifanye nini. Hivyo umewasiliana na mama kwamba yuko wapi? Maana naona mpaka saizi hajarudi nyumbani. Sasa nilikuwa nawaza afike mapema nimuelezee ili swala la kufanya maandalizi kesho. Mhindi akija asikute mambo hayaeleweki hapa ndani. Afu kumbuka pia Mhindi yule sio Muislamu. Sasa akija humu ndani akikosa hata chakula mchana, maana hapa sisi tunazoea mjioni ndo tunaandaa futari. Sasa mimi sielewi, ndo nataka hapa niongee nao kwamba angalau kuwe na maandalizi. Na baba naye sijui yuko wapi. Yaani leo amechelewa. Sio atakuja, sijui hawaji. Jamani, sijui atachelewa sana. Wakifika usiku sasa maandalizi atakuwaje? Maana mimi nilikuwa nawaza saizi angalau angewahi ili tufanye maandalizi. Mimi mchumba wangu akija jamani, sasa mimi itakuwaje jamani dada, hata sielewi. Jamani dada, basi nisaidie kumpigia hata mama simu tujue hata inakuwaje. Hivyo wewe Kangaroo Beta una matatizo gani wewe? Hivyo unajua katakuja siku ya kutoa hicho kipepe mnyegezo chako hicho kinachokusumbua. Maana unajua hicho kichwa chako kilivyokaa kama kiporomondo mbinyuko, sasa naona uelewi, eh? Na hilo komwe lako atakuja kulifyodoa hilo. Maana mimi nimesha kueleza tangia toko chumbani. Tuuliza hicho kipepe mnyegezo chako. Maana nakuona mdogo wangu unahangaika hangaika tu. Kila saa unamwaza huyo Muhindi. Huyo Muhindi kwenda kurudi kwenda kukaa. Yaani wewe ukikaa, ukiinuka, ukibinuka, ukisimama, ukiinamisha kiuno, ukikaa, ukilala, ukiinuka. Yaani wewe saa zote ni Mhindi, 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 Mhindi. Mimi nakwambia hivi, ilo komwe hilo, ilo komwe hilo. Angalia ilo komwe lako hilo, watakuja kulifyodoa. Yaani huna akili humo ndani humo. Yaani wewe ni kipurumundu, kipurumburu mbinjuko. Na hicho kichwa chako kilivyokaa sasa yani. Yaani kimebinjuka, kimebinjuka kweli kweli. Watakuja kukufyodoa mdogo wangu, mtuliza hicho kichwa. Eh? Achana na huyo Muhindi. Muhindi atakupa nini mdogo wangu? Wahindi hawaoi, watu weusi, jiongeze. Ah.
Sasa Mama Ashura, mimi nakuomba tu tuliza tu hicho kimdomo chako sasa hivi, twende tu kwa amani vizuri, taratibu taratibu tufike nyumbani kwa amani. Lakini pia mimi nilikuwa naona tu bora nikuache tu uendelee nyumbani ufike mapema ili ukashughulikia masuala ya futari jioni, maana ndio jioni inaenda hivyo na ndio funga inaenda kuishia hivyo. Kwa hiyo nenda tu kaandae, na ninashauri tu kwa kweli mke wangu nakupa na hela hii angalau uende ukaangalia angalia vya kuchinja, maana hivi vya kuchimba mke wangu mimi kwa kweli vimenichosha. Sitaki kula magimbi leo wala sitaki kula mihogo. Yaani nimechoka, nimechoka, nimechoka kabisa kula masuala ya kuchimba chimba. Naomba tu nitengenezee vya kuchinja pamoja na vitu vilaini laini vingine kama tambi na vitu vingine tu, angalia angalia tu uji uwepo na nini. Kama utaweza kutengeneza pia na nani na mtori itakuwa ni kitu kizuri zaidi mke wangu. Nakushukuru sana.
Nilijua tu kuongozana na mimi mpaka nyumbani haiwezekani. Ni lazima kwanza upite ukakutane na akina Kangaroo Beta viperumundu kimbinyiko au huko vijiweni. Ndo uweze kwanza kupiga piga stori zako za umbea umbea, ujinga ujinga, upumbavu upumbavu, wakujaze upumbavu, ndo urudi nyumbani. Asa endelea kukizungusha hicho kipepe mnyegezo chako, maana huwezi kukituliza. Ndio maana hata kupata ajira huwezi, na kupata kazi za maana huwezi, na kutulia kwenye kazi pia huwezi. Eh? Kwa sababu huwezi kutuliza hilo komwe. Eh? Komwe hilo lishavurugwa, komwe limeharibika, komwe hala hovyo, lakini hutulizi hilo komwe. Bora tungeenda nyumbani saizi ukatulie, upumzike, uanze kuwaza hata vitu vya msingi, akili yako itulie, uanze kuwaza ya maana. Lakini haya nenda huko kwa wenzio huko, vikangarubeta wenzio huko, mkaongea mambo yenu ya kijinga kijinga. Maana hao vipurumundo vimbinyiko naona hata hawawazi chochote cha msingi, kama huyo mwenzio yule mzee Komba yule, hata simuelewagi kwanza mimi, na yule mwingine wote sijui kichwa baya. Sijui hata kwa nini unawapenda marafiki zako wajinga wajinga wale. Sanjar, Sanjar mke wangu, niambie mimi, wewe tasaidia mimi sasa kama ta Kimara. Maana mimi siwezi achia Kimara kwa kweli. Napiga mimi makofi Kimara, yani mimi hapana, siwezi rizika hivi, yani siwezi kaa hivi na siwezi kubali. Yani hii lazima iende polisi. Yani Sanjar, Sanjar nakuomba mke wangu, fanya jambo, fanya jambo, pigia rafiki yako polisi yule. Kuna ile rafiki yako polisi ya kike, pigia yeye basi, nasaidia sisi kama takimara. Jamani, Sanjar, Sanjar, nasaidia mimi wewe eti eh? Sawa Rawati, mimi nitasaidia wewe kama takimara, lakini na wewe taambia mimi kwa nini nakaa na mke yake Kimara eh? Nakosa wewe fanya kazi nyingine huko, leta hapa nyumbani, saidia sisi fanya kazi. Naenda kwa mke yake Kimara, wewe nakutana wapi na mke yake Kimara eh?
Na wewe taambia mimi kwa nini nakaa na mke yake Kimara eh? Haiwezekani mimi saidia wewe kirahisi rahisi. Ndio taambia rafiki yangu ile polisi, lakini na wewe jiandae, taeleza mimi na maelezo tatolea mimi kwamba kwa nini natafuta mke wake Kimara eh? Lazima nieleze mimi nielewe hiyo eh? Sasa hii mke yangu Sanjar na yeye takaletea nini tena saizi? Naulizia mimi kwa nini nakutana na mke yake Kimara eh? Sasa Kimara yeye mimi nitajuaje kwamba ile ilikuwa ni mke yake? Mimi nilikuwa nataka tu ongea naye, leta hapa nyumba nisaidia sisi kazi, maana nakosa fanya kazi ya kufanya kazi hapa ndani. Mimi nasaidia hii mke wangu isipate tabu, na yeye naanza uliza uliza maswali ya kijinga jinga. Lakini basi ngoja nivumilie tu, taeleza yeye taratibu, najua yeye tasaidia mimi tu. Sawa Sanjar, mimi taeleza wewe kila kitu. Taeleza wewe nini imetokea mpaka mimi nakutana mke yake Kimara. Lakini basi pigia sasa ile polisi ili iende kama Kimara. Haya mengine taongea mimi na wewe tu, haina shida. Hii ni kitu ndogo sana mke wangu Sanjar. Hiyo taeleza tu wewe, taeleza tu wewe, usiogope.
Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyopo hapo chini yaliyoandikwa neno subscribe. Bonyeza hapo na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kuwa mbinafsi. Ndio maana makomwe hayaishi hapa mjini kwa sababu ya ubinafsi. Alafu ukiwa unaangalia video zangu mtu asikusumbue. Akikusumbua mlambe kofi, akikuuliza kwa nini, sema mzee Kimaro kaniambia, mshenzi huyo.